African Princess Nandy ameachia video yake ya Falling, video ambayo ilikuwa ina challenge nyingi sana kabla haijatoka. Sasa kuna vitu ambavyo unajua unapokuwa unatoa video, kuna vitu ambavyo huwezi kwenda sawa vitu vyote sawa. Leo nakuja kuangalia machache ambayo hayako sawa kwenye video ya Falling ya Nandy, and of course tutaenda kuyatazama kwa kina zaidi. Nandy alifeli wapi, director alifeli wapi katika video hiyo.
Na ukisikia tunakwenda kuyachambua basi ujue kuko na mtu zaidi ya mmoja ndani ya nyumba. Na mimi leo bana niko hapa kwa ajili ya uchambuzi yakinifu kabisa juu ya hii video ya Nandy.
Yeah.
And of course katika hii video bana kuna makosa kinoma noma. Sasa ni makosa yapi hayo? We make sure tunaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. So tukianza kuiangalia hii video bana, issue ya kwanza hapo hebu iaddress alafu tuichambue.
Of course kwanza video ni noma sana, tumpe credit zake tu Nandy. Video iko poa kabisa ni video inaanza yupo kwenye gari, of course hapa ni maeneo fulani hivi kama ya posta kwa nyuma kama sijakosea.
Yeah.
Of course Nandy anaonekana yupo kwenye gari na alikuwa anaongea na simu, then kuna mtu ambaye anakuja kumshtua.
Yeah.
Yule mtu anakuwa kama anamchanganya hivi, yani kama ni chizi kavaa mavazi fulani hivi ambayo hayako sawa.
Alafu huyo mtu ni chizi, eh? Yeah.
Yeah, of course. Sasa baada ya kumchanganya bwana Nandy pale anaanza kuweuka, akili yake inakuwa kama haiko sawa. Hiyo ni set ya kwanza, of course ni scene ya kwanza ambayo inamuonyesha Nandy hivyo akiwa amevalia ile gauni lake kama jeupe hivi na akiwa nywele kwenye huku kichwani nywele zake ziko sawa kabisa.
Yeah. Sasa hapa ndo linapoanzia tatizo la kwanza, yani tuite nini ya hii?
Hiyo ni ya kwanza ya. Yeah, hiyo
Ukosefu tunauwekaje?
ni tuseme ni hii ni mistake ya director, tuseme hivyo.
Mistake, yeah. No, hii ni mistake ya wao wote kwa sababu yeye mwenyewe alitakiwa ajue kwamba continuity inahitajika.
Mistake ya director. Oh. Yeah, for sure. Sasa hiki kitu ambacho tunakiongelea hapa kinaenda kutokea kwenye hiyo scene ya pili ambapo anakuja kuonekana kama ndo ashaweuka kabisa, ule uchizi umemuingia, ambapo anaonekana yupo kwenye dampo.
Yeah.
Of course kwenye dampo kuna machizi wengi sana, yani machizi wengi sana ambao wako hapo.
Yeah. Wengine wengi.
Anaonekana na yule jamaa ambaye alikuja kumshtua pale. Sasa kitu cha kwanza ambacho nakiona hapa ni kwamba yule jamaa ambaye ameonekana mara kwanza kamshtua, huku kwanza anakuja kuonekana na nywele ndogo.
Yeah. Chakula alikuwa na nywele kubwa.
Kule alikuwa nywele kubwa.
Kwa hiyo amenyolewa. Okay, let's say labda, yeah, let's say mwezi umepita, labda wasamaria wema wamekutana naye wamemnyoa.
Sasa hiyo kazi ya director na Nandy sasa. Yeah.
Ni sawa. Sasa tukija kwa upande wa Nandy, tuseme
Kuna watu ambao wanaweza kumnyoa chizi huko kumsafisha.
wanakamataga wanawanyoa. Wanamsaidia. Sasa issue inakujaje?
Sawa.
Nandy wakati anawehuka alikuwa kwenye gari na of course alikuwa amevaa gauni fulani hivi, ni kama abaya, sijui abaya si abaya, lakini inaonekana ni expensive ile gauni.
Ndio. Yeah. Kabisa kabisa. Gauni fulani expensive kabisa.
Lakini cha ajabu tunakuja kumuona Jalalani akiwa na kijora cha shilingi 6,000 na kimechanika,
Kijora. Na kimechanwa, of course. Yaani kimechanika kutokana na sasa huyu chizi alikuwa anapita kwenye miti labda nguo ilikuwa yani imechana kwa ajili ya sio kuchana kwa ajili ya chizi kama kachana ili dera, hapana.
na ile nguo inaonekana imechanwa kwa ajili ya seti, si kwamba kuukuu.
Kwanza yeah, sio kama chakavu of course.
Sio kwamba chakavu.
Na ukiliangalia vizuri ili dera hapa of course huku kwa upande wa juu. Kwa upande wa juu linaonekana limechafuka kidogo kama huko juu amempaka sijui masizi haya hapa, lakini kwa upande wa mgongoni, upande wa chini linaonekana kama ni safi bado ili dera.
Limepakwa masizi. Umeona eh? Kwa hiyo huyu mtu wa makeup na seti alikuwa hajajikamilisha huyu.
Alikuwa hajaikamilisha.
Sasa shughuli inakuja hapa, ili dera amelitoa wapi wakati anakuwa kichaa alikuwa na gauni expensive.
Alikuwa na nguo nyingine kabisa.
Sasa hapa tunapata pointi kwamba ina maana Nandy alikuwa anakwepa gharama za kuichana na kuiharibu ile gauni yake expensive, na akatafuta nguo ambayo iko cheap ambayo ni kijora cha shilingi 6,000, wote tunafahamu bei yake kile kijora, na akaamua kukichana kwa sababu hakina thamani wala sio gharama, unajua eh.
Sure kabisa. Yeah. Sasa labda kwenye ili swala tunaweza tukasema hivyo. Kwenye upande wa nywele, of course video ambayo ilikuwa inaanza nywele alikuwa kazibana.
Yeah.
Labda naweza kusema kutokana na hali ya uchizi unakuwa hujielewi, inaweza tukasema kazi fumua fumua.
Yeah, pengine alizifumua fumua. Yeah, kwa hilo haina shida.
Kwa hiyo halina shida. Shughuli inakuja kwenye dera.
Shughuli inakuja hapa kwenye gauni.
Yeah, kwenye ili kabisa.
Wamefeli, na hapa ndo tunapofeli sana katika productions za Bongo, yani watu wanakimbia gharama.
Unajua tunaweza tukasema kwa sababu hii ni lyric video ambayo ameitoa, tunaweza kusema labda sio video official, ni lyric video, ndio maana ni video official, lakini yeye mwenyewe kaika ni lyric video of course.
No, hii ni video official. Ndo ameandika hivi.
Kaandika lyric video ambayo ameitoa of course.
Hebu kwanza nione.
Hii hapa kaionyesha kabisa ni lyric video ambayo kaitoa.
Ameandika really official, really. Oh, okay.
Official lyric video of course.
Okay, so iko na subtitles.
Niyo iko na subtitle kabisa of course, na inafanya vizuri.
Okay.
Labda naweza kusema labda ni kwa sababu ni lyric video, labda ndio maana haja ule userious sana, lakini ni video ambayo kaipandisha kwenye akaunti yake na inaangaliwa na watu wengi sana.
Tusubiri kuna official labda. Yeah. Oh, yeah. Na mpaka sasa hivi na views ngapi hapo?
Of course ina viewers 100,600 hivi ndani ya masaa 21 toka imetoka, na namba 11 on trending YouTube iko hiyo.
Ndani ya muda gani? Basi acha tusubiri tuone. Ah, imeenda.
Yeah, imeenda sana yani.
Okay, so hilo ni dosari la kwanza ambayo tumeliona katika continuity pamoja na kukwepa gharama.
Yeah, of course.
Dosari ya pili hapo.
Of course dosari ya pili ambayo tunakuja kuiangalia hapa ni swala la makuli kidogo.
Oh yeah.
Kwenye swala la chakula. Of course hapa Nandy anakuja kuonekana anakula mkate.
Wametudanganya hapo.
Mkate anakuja kuutoa hii sini ambavyo inaonekana wanainamia chini hivi kama kwenye kiroba, sijui kwenye nini. Sasa hiki kiroba mimi nashangaa, kiroba ambacho ni kikubwa sana, yani kimechukua upana mkubwa sana. Ni tofauti na viroba ambavyo tumevizoea, na wanachukua mkate, na mkate ambao wanachukua hapa ambaye anakula Nandy ni msafi. Shida ndio inaanzia hapo.
Okay.
Mkate ni msafi. Sasa mimi mwenyewe nimeshangaa kuona sehemu kama hii hapa ambayo imechafuka kweli kweli, yani ni dampo kabisa halisia, ndio unakuja kukuta mkate ni msafi
In short ni kwamba hapo tumepigwa kwa sababu hata kama unaigiza na utakiwi labda kula kitu kichafu ni sawa, lakini kuna mtu wa makeup ambaye anatakiwa kuhakikisha kila kitu kiko katika uhalisia wake.
kabisa.
So huo mkate maybe utakiwa kufanyiwa makeup ili kuweza kuleta uhalisia. Huwezi kuokota jalalani mkate ukiwa msafi kiasi hiko bwana.
Labda ili dampo ni la washua sana.
Inawezekana, lakini pia ukiliangalia vizuri hilo dampo katika mazingira tu ya kawaida, hivi kweli hapa panatupwa mkate hapa?
Kwa mazingira ya kawaida. Kwa sababu hapo ukiangalia uhalisia wa ili dampo ambavyo naliona hapa, vitu ambavyo vinatupwa hapa ni vitu fulani hivi vya yale makopo makopo ambayo yameisha, yale kama ma TV, yani sio chakula.
Yeah, si chakula.
Chakula kwenye dampo kama hili hapa sio rahisi kuona kama kuna chakula kwenye dampo kama hili hapa. So nahisi timu ya makeup artist, director mwenyewe kulitazama hilo wakati ana edit, labda kuna effect za kuziweka kuonyesha labda kuna udosari fulani hivi kwenye mkate ambao upo.
Imefeli na yeah.
So hapa Nandy hapa kama alifeli hivi na katupiga pia yani.
Amefeli. Sawa, sasa yeah, na kuna kitu kingine pia kabla hatujaenda katika pointi ya tatu, kuna hii nyingine.
Yeah.
Unajua kuna hizi rangi za rainbow ambazo kule Zanzibar kuna baadhi ya shule nafikiri zimekatazwa kutumia hizi rangi.
Kabisa kabisa.
Na siku za hivi karibuni pia imezua gumzo pia kuhusiana na hizi rangi ambazo zinahusishwa na masuala mapenzi ya jinsia moja, hiyo ndio imekuwa symbol yao.
Yeah, for sure. Yeah, kabisa kabisa. Sure.
Lakini kwenye video ya Nandy tunaziona hizi rangi.
Tuna zimeonekana kabisa.
What's happening here? Mimi nashindwa kuelewa, unajua. Na si kwamba ameshuti siku nyingi.
Unajua, yeah. Sio siku nyingi, unajua, sio siku nyingi kwa sababu hii video kaitangaza kama wiki hivi, ngoma yenyewe official nikaitangaza before hajaitoa ile challenge yake, kaitangaza kama wiki ambayo imepita of course.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo wakati sekeseke hili la hizi rangi za rainbow ama upinde linaendelea, anajua na alikuwa bado hajaandaa hii video.
Yeah, ni kitu ambacho anakifahamu kabisa.
Yeah.
Yeah.
Sasa kwa nini ameweka hizi rangi? Anamaanisha nini? Na wakati rangi hizi zimekuwa zikipigwa vita, zikileta mitazamo tofauti, lakini yeye ameziruhusu kitu hiki.
Yo, nimekuwa nikikutana na comment nyingi sana kuhusiana na hilo swala ambalo unalizungumzia.
Yeah.
Na naona kuna baadhi ya nchi ambazo hazikubali hivyo vitu kabisa na zimekataa, ikiwemo Tanzania of course.
Ikiwemo Tanzania.
Hawavikubali kabisa hivyo vitu kwa sababu inaonekana kama wanasapoti vitu ambavyo viko kinyume na utaratibu wetu na maudhui yetu na vitu kama hivyo. So Nandy yeye alikuwa na maana gani?
Ndo hapo tunaweza tukasema labda rainbow ni rangi ya kawaida, imetumika siku nyingi hata kwa watoto wakati sisi tuko wadogo tulikuwa tunawekewaga kwenye michezo, lakini kwa sasa hivi tayari imeshazua taswira mpya, unajua eh?
Msikilize, yeah. Yeah. Yeah, of course. Yeah.
Yaani ni sawa na mwanamke yule shangingi anavaa vikuku barabarani. Sawa, kikuku ni urembo, lakini watu wanakutafsiri vipi?
Yeah. Ni fashion wengine anaita hivyo kabisa kabisa.
Na ukiwa wewe ni kioo cha jamii.
Labda naweza nikae kidogo kwa upande wa Nandy labda. Of course inawezekana alikuwa hatambui labda.
Hapana, hiyo mimi nakataa.
Unajua, nataka nikupe mfano mzuri. Kuna kipindi Diamond Platnumz alitoa ile Gidi video, kuna bendera ambayo ilikuwa ameiweka kwenye video yake, alikuwa ya ubaguzi of course.
Yeah. Ya ubaguzi. Alikuwa hajui.
Alikuwa ajui mpaka kazi akaja kumchana.
Ni sawa kwa sababu Tanzania mambo ya ubaguzi huko hakuna, kwa hiyo huwezi kujua.
Hakuna, yeah, huwezi kufahamu.
Lakini hii ya rainbow kwenye mitandao ina take headlines kila siku, watu wanaandika, watu wanalalamika, wanaongea kwenye videos, alafu wewe usisikie, usijue chochote kuhusu rainbow. Hiyo haiwezekani bana.
Alright.
Yeah.
Sasa kuna kitu ambacho nimekiona pia. Huu mchano ambao umechanwa kwenye hili dera ni Kubwa sana.
Mhm.
Yaani mchana umefika mpaka juu, nimeona hapo kuna kipande amecheza kiasi kwamba limefika mpaka juu kabisa huko.
Yeah, yani wame overdo. Wame overdo. Ai bwana.
Yaani ambao walikuwa kwenye seti huko labda kuna vitu ambavyo walikuwa wanabishuhudia.
Yeah, lakini sio kosa la Nandy, kosa ni la hiyo production ambayo ameichukua.
Yeah, of course.
Yeah, kulikuwa kuna kitu cha tatu hapa ambacho alikuwa amezingua, afu mimi nishakisahau.
Of course kuna vitu vingi sana ambavyo wamezingua kwenye ili swala la video.
Ukumbuki?
Of course hili ni swala la madansa pia.
Yeah. Okay, yes.
Swala la madansa nadhani ndio kitu ambacho ulikuwa ume kidogo ambacho kimekutoka.
Yeah, kilikuwa kimetoka hivyo.
Of course kuna madansa hapa, madansa of course ambao wanaonekana hawako katika hali hiyo ya tunasema kwamba ni machizi kabisa, kwa sababu kuna dada mmoja hapa ambaye namuona kuna dera lake ambalo kalivaa.
Yeah.
Of course dera ni safi kabisa na limechana tu hapo upande wa chini, yani limechana kwa chini tu, lakini ni safi, hawako serious.
Yeah. Yaani kwa kifupi kwamba hawako serious.
Then kuna dancer mwingine wa kiume kavaa nguo nyeupe, just imagine, juu chini na bado ni safi.
Oh my God. Alafu bado ni safi.
Hapa yani kavaa nguo nyeupe, of course kavaa nguo nyeupe juu chini na bado zinaonekana ziko safi kabisa.
Ah, hiyo kiboko hiyo. Kwamba wewe chizi msafi. Ama ndo chizi wa Wasafi.
Labda inawezekana labda chizi ni safi, ni msafi, lakini lakini huyu chizi ambaye anamfanya amefall kwake, yani tulitegemea tuone labda wapo kwa pamoja kwa muda mrefu sana kwenye video wanaonekana, lakini imechukua muda mfupi sana.
Chizi mpya. Yeah. Lakini imechukua muda mfupi.
Na yeye huyu Nandy anaendelea, kuna habari zake, na uchizi ambaye amemfanya amefall in love yuko na habari zingine tena. Nadhani kitu ambacho wameshindwa kumatch hapo.
Yeah.
Tulitegemea tuone combination fulani hivi ambayo itakuwa inaleta vibe kwenye hii video ya Nandy, of course.
Okay, so mpaka hapo mi nafikiri Nandy alichokuwa anajaribu kukifanya ni kuteka ile attention ya watu ili watu waweze kusikiliza ama kuangalia, kusoma pia hizo lyrics za wimbo wake, na ndio maana akaamua kufanya hivyo vitu ambavyo amevifanya.
Yeah, for sure. For sure. Yeah.
Mambo ya uchizi si watu wengi ambao wamekuwa wakiyafanya, watu wengi wamezoea kuslay na nini, lakini yeye akaamua aje na hiyo idea. By the way, mi ningependa tu kumpongeza Nandy kwa alichokifanya, ni kizuri, au matatizo yeah, ni madogo madogo tu, matatizo ya kiufundi, lakini kazi kali, kamera kwenye upande wa production yukogo vizuri, ila set ndio imezingua.
Yeah, for sure. Kitu huge sana. Kitu huge kabisa. Yeah, kazi iko fresh, naona is yeah. Yeah, of course ni unajua kwanza idea tu, idea yenyewe tuzungumzie idea. Idea ni kali sana. Idea ambayo unajua sio kitu cha kawaida.
Yeah.
Mimi nitegemea labda nyimbo ya kufall in love nitakuja kuona hapa wapo kwenye mahoteli mambo fulani, lakini ikawa ni kichaa, ni kitu ambacho huwezi kukifahamu tu, huwezi kukifikiria kwa kawaida.
Yes, lakini imekuwa ni kichaa. Yeah. Yeah, kwa haraka haraka.
Yeah, so good time na big time kabisa kwa production nzima, timu ya Nandy ambaye imeweza kusababisha hii video mpaka imekuwa hivyo, of course.
Kongole kwao.
Yeah, inawezekana pia tusione video official ujue.
Ah, sasa hiyo jamani, hawakawii bajeti na bana.
Unajua sasa ni wa bongo bwana. Nikaona video ndio imeishia hapa hapa. Sababu nakumbuka Billnass ile ile video ilikaa kwa muda ujue.
Raise. Really video yake.
Yeah, video yake mpaka ikaja kutoka video official kabisa ambayo imetoa.
Yeah, waga wanasubiri views waongezeke kwanza.
Yeah, for sure.
Sababu kuna video Nandy ashaigi kuishusha YouTube ilikosaga views ujue.
Ilikaa kwa muda mrefu sana.
Alafu akasema kuna watu wameingia kwenye YouTube yake wameshusha, kumbe alikuwa anaona aibu. So pengine anapima upepo kwanza.
Yeah, of course. So, masaa 21 ujue bado ni bado ina masaa 21 toka imetoka.
Hiyo video ina masaa 21. Alafu ina views?
Ina views 100,000 na namba 11 on trending.
Du! Kwa kutrend imejitahidi, lakini kwa hao views 100,000.
Yeah. 100,000 of course.
Masaa 21 inakaribia siku nzima kukatika.
100,000 masaa 21 inakaribia siku nzima of course, na kwa level ya Nandy, kwa level ya Nandy itakiwa afike mbali kidogo.
Ah, kwa level ya Nandy hapo bana da. Yaani itakiwa iwe ndefu kwa kweli.
Hapa labda tungetegemea kwa upcoming artist ndio kupata namba kama hizi hapa.
Watu yes, ndio tumezoea kuona kina Sarafina ndo namba zao hizo.
Kina Kontawa, yeah, of course.
Sasa Nandy tena brand kubwa.
But for the game.
Nani anambania? Au wenzetu Wasafi hao na kina Konde kuna vitu wanafanya.
Au ndo maroboti.
Inawezekana.
Au ndo tunacheza na maroboti, unajua sema
We never know bana, siri ya kambi bana huwezi kujua.
labda unajua bwana hivi vitu bwana kuna namna tu vinakuwaga vinaenda unajua.
Haya ni mambo ya kimitandao.
For sure. Unajua sasa hivi kuna video nyingine ambazo zimetoka zinafanya poa, unajua labda ndo kafunikwa.
Yeah. Inawezekana kakosea target ya wakati unajua.
Yeah. Na hapo namsubiria Zuchu ujue ile nani nayo video ndo.
Bado iko ya moto ya Zuchu.
Yeah.
I say, lakini haizuii watu wengine kuja kuangalia pale.
Na ni official dance, usije Zuchu naye akaja kumpandishia hapa.
Ana nani?
Ikae Zuchu akaja kumpandishia video.
Kwani ana video mpya Zuchu?
Bado ile nani kaitoa tu ni ile official ya kuchia wanacheza ya kudance tu ya.
Ah, okay. Ya kudansi. Sasa hapo bado tunasubiri kuona official video.
Bado yeye akija kumpandishia hapo ndo atamuua kabisa.
Akija kumpandishia ndo kamuua. Okay, mpaka hapo mimi bwana naona hatuna la ziada na kila kitu tumeshakiangalia kwenye video ya Nandy.
Yeah. Big time, big time.
Of course ni ngoma kali tumesema, Na mi ningependa tu kumshauri na kumwambia mtazamaji endelee kusubscribe. Mimi ni invisible, sitaki kuonekana, sitaki unione. But one day utakuja kuniona. Hopefully washansikia sana.
Yeah, kabisa.
Na mimi niwatakie tu wakati mwema.
Yeah, big time, big time, big time.
Yeah, bye bye.
Pow, pow.